Saa mwingine tena mwana michezo, tunakutana hapa kwenye sekeseke za kimichezo ya BonaTV. Mimi naitwa Salma Rashid Muhomba. Cha muhimu na cha msingi tufuatilie kule kwenye Instagram account yetu, tunapatikana kwa jina la BonaTV. Hapa YouTube pia tunapatikana kwa jina hilo hilo, bila kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Kubwa tunaloanza nalo kutokea kule kule mitaa ya Twiga na Jangwani. Kama habari zinavyosambaa sasa hivi, kocha aliyekuwa anasubiriwa kwa hamu Cedric Kaze tayari yuko nchini kutumikia klabu ya Yanga. Lakini kabla ya yote nikwambie tu kocha huyo aliwasili jana usiku saa 4, lakini kocha Cedric Kaze huyo hapa na mikakati na mipango kuhusiana na klabu ya Yanga. Cedric Kaze huyo hapa.
Asante sana kwa mapokezi. Naweza sema kama ni faraja kubwa kwangu kukuwa kwenye timu kama Young Africans na wapenzi wengi Tanzania, Afrika Mashariki, hata ulimwenguni. Nimepata message mingi sana kutoka kwa watu wako mahali mengi duniani, wananipongeza. Nilikuwa sijua hata kama wanajua Young Africans. Sasa naweza sema kama ni brand kubwa kabisa. Asante sana na wafansi wetu wajiandae kabisa, wasapoti timu, tushirikiane. Najua kama tutafanya vitu vikubwa. Naweza sema kama sio kumtumia program, lakini ni kumwambia vitu vikubwa vikubwa wenye tunataka kwa mazoezi. Kesho Mungu akipenda, wala Saturday ndaanza kukinoa kikosi na siku kama siku 4 before the first game. Kwa hiyo siku 4 na plan probably kukuwa na mazoezi anafika 7 mbele ya hiyo game. Lakini chenye naweza sema kama mechi ya kwanza nakutana wachezaji hawajaelewa vizuri, lakini nimetumia muda mwingi sana niko naangalia juu nipunguze huo muda wa kufundisha. Nategemea kama mechi ya kwanza kuna kitu kidogo mabadiliko ataonekana. Target yenye iko Young Africans, hakuna ingine target inaweza kuwa nayo, ni ya kuchukua kikombe.
Naam, tumepata kumsikia kocha Cedric Kaze. Miongoni mwa yale ambayo amewaahidi wanajangwani ama wananchi ni kukileta kikombe cha ubingwa Jangwani. Kwa hiyo wanamichezo, tusubiri tuangalie hali ya hewa itaendaje ama upepo utavumaje kwa upande wake Cedric Kaze. Tukiachana na hapo, tunahamia kwa mabosi wa Chamazi. Hapa tunaangazia Azam FC ambao jana walikuwa na mchezo kati ya Mwadui, na matokeo ya jana kama unavyoweza kuyatazama hapo mtazamaji wa sekeseke za kimichezo. Lakini kubwa kutokea kule Azam FC, zina taarifa ambazo zinamhusisha Prince Dube, mwanamfalme huyu, kwamba anatakiwa na klabu ya Casablanca. Kwa hiyo msemaji wa Azam FC Thabit Zakaria Zaka za Kazi, yeye analiweka sawa swala hili hapa la Prince Dube.
Kwanza taarifa hazisemi wametuma maombi, wamesema wana nia na mchezaji na wametenga budget. Lakini kimsingi ni kwamba sisi kama klabu hatujapokea ofa yoyote kutoka Raja Casablanca. Na wala wakala wake tumewasiliana naye, naye amesema kwamba hajapata taarifa yoyote kutoka Raja Casablanca. Kwa hiyo zinabaki kwa taarifa za kwenye mitandao, kwa sababu mitandao ina mengi sana. Mambo mengi yanatokea kwenye mitandao sasa hivi, dunia iko mikononi. Kwa hiyo hilo linabaki kwa hilo, na sisi kama klabu msimamo wetu ni kwamba hatuwezi kumuuza kwa sasa. Hatuwezi kumuuza kwa maana kwamba tutakuwa tumeiathiri timu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sisi tunasema msimu huu tuna jambo letu na jambo letu ni ubingwa. Sio shida, ni kwamba utaichukua hiyo hela alafu utafanyia nini? Kwa sababu hakuna mchezaji unaweza kumnunua sasa hivi. Dirisha la usajili kwetu limefungwa. Unafanyaje sasa? Ingekuwa kipindi ambacho na sisi tunaweza kununua mtu mwingine sawa, lakini kwa kipindi hiki ni kwamba sisi hatuwezi kununua mchezaji yeyote kwa sababu dirisha kwetu limefungwa. Kwa hiyo kama kuna kuwa wakija tukaa tuongee kwamba labda watusubiri mpaka dirisha dogo ndio wamchukue, inawezekana hilo, lakini kwa sasa msimamo wetu ni kwamba hawezi kuondoka, hawezi kuondoka kwa sababu tunamhitaji, tuna mipango yetu na yeye ni sehemu ya mipango.
Na pia tumepata kumsikia Thabit Zakaria Zaka za Kazi, afisa habari kutokea Azam FC, yeye akiwa ameliweka swala vizuri kabisa la Prince Dube kuelekea kule klabu ya Casablanca. Dube bado yuko Azam FC na bado ana muda mrefu, kama tunavyojua alisaini kandarasi ya miaka 2, lakini pia dirisha la usajili bado aliyefunguliwa tena kwa hapa Tanzania. Mpaka kufikia hapa, sekeseke za kimichezo Sina la ziada. Sports Lady Salma Rashid Muhomba, utanipata kwenye Instagram account yangu ya Salma Muhomba. Cha muhimu na cha msingi tufuatilie kule Instagram, tunapatikana kwa jina la BonaTV, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kwa jina la BonaTV, bila kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Nyuma ya kamera Badman Jeez Mtumbaya. Asante na karibu sana.